Asifiwe. Ni wakati mzuri wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukawe watulivu tukasikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi yako mtumishi wa Bwana anapokuja mbele, ni kwa ajili yangu na yako. Piga tu makofi. Makofi mazuri, makofi mazuri ni kwa ajili ya Bwana. Piga tu makofi mazuri ni kwa ajili ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametuajalia ili tuweze kusikia neno lake, na zaidi ni siku ya kumwabudu yeye. Ni siku ya kumwabudu yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Labda unajiuliza neno lilitoka wapi? Kwa nini mwanadamu afundishwe neno? Ukiona neno la Mungu, Biblia, ni kwa sababu mwanadamu alimwasi Mungu. Neno la Mungu lililetwa kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Hii ndiyo sababu kuna neno la Mungu. Basi neno la Mungu limeletwa ili kuonyesha mwanadamu njia ya kumrudia Mungu wake, arudi katika sehemu yake ambayo Mungu alimuumba akamweka, kwamba mwanadamu aliumbwa ili awe chombo cha sifa, lakini alipoasi akatoka kuwa chombo cha sifa, akaingia katika kujitakia, akajiumbia akili zake. Mungu alitaka mwanadamu aishi maisha ya kumtegemea yeye, lakini mwanadamu akajiumbia akili ili ajitegemee. Na hii ndiyo sababu kuna neno la Mungu. Acha tumshukuru Mungu kwa hii nafasi. Tunalitukuza jina lako ewe Mfalme. Asante kwa nafasi nzuri ambayo tuko chini ya miguu yako kujifunza neno lako, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda na unayetujali. Posa umetaka kila mmoja akufahamu wewe ili arudi chini ya zile baraka ambazo ulikuwa umeziweka juu yake. Utukufu wote ni wako na heshima kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Amen. Nataka nizungumuze kuhusu kuondolewa kwa akili za mwanadamu. Kuondolewa kwa akili za mwanadamu. Akili za mwanadamu zinapaswa kuondolewa kwa sababu akili za mwanadamu si akili za Mungu. Mwanadamu alitengeneza akili zake ambazo zinapingana na Mungu, na ni kwa sababu hiyo mwanadamu amejiletea balaa zote katika maisha yake. Na sasa Mungu alipokaa akaona sina budi kumpatia njia ili aweze kuziondoa hizi akili, arudi katika akili yangu ambayo ina uzima ndani yake. Amen. Unajiuliza sasa hizi akili zitaondolewaje? Utajua sasa hivi. Maana akili zako ndiyo tatizo lako na ndiyo mauti yako. Wiki iliyopita niliwaambia kwamba Mungu hauwi mtu. Kwa hivyo ni makosa sana kusema Bwana ametupa na Bwana ametwaa, kwa sababu Mungu hana mauti ndani yake. Yeye ni uzima, tena uzima wa milele. Kwa hivyo ndani ya Mungu hakuna kitu inaitwa mauti. Mauti yaliletwa na mwanadamu na yako ndani ya mwanadamu mwenyewe.
na anaendelea kuyatengeneza siku baada ya siku. Magonjwa yote na mauti na mabaya yote hayatokani na Mungu. Kwa hiyo Mungu haui mtu wala haleti mabaya kwa mwanadamu. Amen. Ndiposa na kuonyesha vile Mungu alipanga na ile picha ambayo Musa alionyeshwa ya kuondoa akili zake, akili za mwanadamu. Acha nikuangalilie sababu kwanza, kwa nini hizi akili ziondolewe? Kwa nini ziondolewe? Mathayo 15 fungu la 11. Naomba nisomewe hiyo.
Mathayo 15
Fungu la 11.
fungu la 11 inasema, Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Hayo ni maneno ya Yesu. Nataka nikuonyeshe. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Si kile kinachomuingia huyu mtu, lakini ni kile kimtokacho huyu mtu. Amen. Nataka kuanza na kile kimtokacho. Nikakwambia mwanadamu alijitengenezea akili zake. Huyu mwanadamu ambaye hapa tunamuita mtu, na huwa napenda kukueleza kwamba huyu mtu siye ule mwili ambao umeukalisha kwa kiti. Huyu mtu ndiye huyo mwenye huo mwili uliokaa pale. Ndiposa utasema huu ni mwili wangu, hichi ni kichwa changu. Kwa hivyo huyo anayesema mwili wangu, huyo ndiye huyo mtu nayemzungumzia. Kwa hivyo si kile kinachomuingia huyu mtu. Kwa hivyo si huu mdomo wako, na nena habari za yule mtu wa ndani ambaye huyo kuna kile kimtokacho. Kimtokacho kilichomtoka huyu mtu ni ile akili aliyojitengenezea. Wakati Adamu alipokuwa ameambiwa kwamba kula matunda ya yote ya hii bustani, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, ile ilikuwa picha ya kwamba Mungu anamuonyesha mwanadamu kwamba tosheka na akili yangu, tosheka na yale ambayo mimi nimekupangia. Lakini Adamu akaenda mbele akafanya kinyume cha vile Mungu alivyotaka. Hii inaonyesha nini? Alitengeneza akili yake. Amen. Akatokwa na akili, akatengeneza akili yake. Hichi ndicho kimtokacho mtu. Akili ya mwanadamu ndiyo kile kimtokacho mtu, na hichi kinachomtoka mtu ambazo ni akili za mwanadamu, ili mwanadamu atoke katika kumtegemea Mungu ajitegemee mwenyewe. Hichi ndicho kinachomtia mtu unajisi. Mwanadamu anajitegemea mwenyewe kwa sababu amejitengenezea akili zake. Hana haja na akili ya Mungu. Akili ya Mungu ni neno la Mungu ambao ni utakatifu. Na kwa sababu ametengeneza akili yake, amekuwa najisi. Ndiposa Biblia ililetwa. Kimtokacho ndicho kimtiacho unajisi. Kinachomtoka ni nini? Akili za mwanadamu. Amen. Si choo. Ngaje ukisoma hapo, wanafunzi walimuuliza baadaye, Bwana, tuambie maana ya hili jambo. Na akawaambia, hata nyinyi sasa hamna akili. Kwani hamjui kinachoingia tumboni hushukia chooni baadaye? Lakini Mungu anaongea habari za neno la ndani.
Na nitakueleza kwa nini maneno haya yanaeleweka vile yalivyo, na mimi nakuambia tofauti. Amen. Biblia yote, Agano Jipya na Agano la Kale, ni Torati na manabii. Hili ni neno ambalo limeandikwa katika ufahamu wa mwanadamu, ili anaposoma aelewe, halafu atakapoelewa atafute maana halisi iliyo ndani yake. Kwa hiyo unaposoma kwa maana ya mwili huu, hujapata ile maana halisi ambayo iko na utakatifu, ambao ndio huo uzima. Kwa hivyo kinachomtoka mtu ni akili ya mwanadamu. Nikakwambia huyu mtu si huyu wa nje, huyu ndio anatokwa na chakula anachotumia, lakini yule wa ndani ambao ndio mwenye huu mwili, kilichomtoka ambacho kilileta unajisi kwa mwanadamu ni akili za mwanadamu. Umeelewa hiyo? Amen. Akili za mwanadamu pia ndiyo hiyo Torati na manabii, kwa kuwa Torati iliandikwa kutokana na akili za mwanadamu. Hizo akili za mwanadamu ndio hiyo Torati na manabii. Na unaweza kuwa umechanganyikiwa, lakini utaelewa. Asifiwe Yesu. Hii akili ya mwanadamu ambayo pia ndio hiyo Torati na manabii ndiyo inayohitaji kutolewa. Ndio nimekuambia kichwa chetu cha ujumbe ama fundisho ni kuondolewa kwa akili za mwanadamu. Na sasa nimekuunganishia kwamba hii Biblia ni Torati na manabii, na Torati na manabii haikuweza kumkamilisha mtu, haikuweza kumkamilisha mtu kurudi katika ule utakatifu wa Mungu. Kwa maana kabla aasi alikuwa mtakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na ili huyu mwanadamu arudi tena mikononi mwa Mungu, lazima awe mtakatifu. Atakuwaje mtakatifu? Lazima kiondolewe kile kiovu ambacho kilimnajisi. Nimekuonyesha ni akili za mwanadamu. Unaelewa hapo? Wacha nikupe picha nyingine alafu nikuonyeshe vile zinaondolewa. Kabla niende mbele, kile kinachomuingia sasa, kinachomuingia ni utakatifu. Kwa hivyo si kile kinachomuingia, neno la msalaba ambalo linaleta utakatifu ndio kile kimuingiacho. Maana amesema si kile kinachomuingia kimtiacho unajisi, ni kile kimtokacho. Nikaanza kukuonyesha kinachomtoka ni zile akili za mwanadamu. Zinamtokaje wakati amepokea hili neno la utakatifu kimuingiacho? Unapoamini hii kazi ya msalaba, hicho ndio kile kinachokuingia. Kinapokuingia kinakusababisha kuona akili zako kwamba ni uovu, unaziondokea. Unapoziondokea unafanyika mtakatifu. Kwa hivyo si kile kinachokuingia kinachokunajisi, kwa sababu kinachokuingia kinakuletea utakatifu, lakini kinachokutoka ni zile akili zako zinakuletea unajisi. Amen. Haya, wacha nikuonyeshe mahali. Nitaenda mbio mbio maana sitaki ukose kule kwa muhimu zaidi. Yohana 6, kwa sababu unaandika, wacha nikupatie Yohana 6:33, 50, 58. Tutasoma hivyo vifungu. 6:33, fungu la 33, halafu tusome fungu la 50, halafu tusome fungu la 58. Umeshika? Haya, wacha tusomewe.
Yohana 6:33 inasema, Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Kifungu cha 50 kinasema, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Kifungu cha 58, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Na kuonyesha kile kinachomwingia, kwa sababu unaposoma pale Yesu ambapo aliongea, utaona huko chini ameongea habari za chakula. Na unaweza ukachanganyikiwa, mbona huyu ameongea habari za akili na hapa Yesu anaongea habari ya kile kinachoingia tumboni. Ndiposa hapa neno la Mungu linasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Chakula cha Mungu. Fungu la 50 inasema, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Kile chakula cha kutoka mbinguni, mtu akila asife. Ukiongeza 51 inasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hichi sasa ndio kile kimwingiacho. Sawa? Acha nikuonyeshe hilo fungu la 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Nataka kuonyesha tofauti kidogo. Kuna chakula ambacho mababa walikula wakafa, lakini Yesu anajieleza kuwa yeye ndiyo chakula ambacho kinashuka kutoka mbinguni, na anaye kila hicho anaishi, anapata uzima wa milele. Umepotea ama tuko pamoja? Chakula kishukacho kutoka mbinguni ni kazi ya msalaba. Amen. Hichi ndicho chakula kilicho na uzima. Mtu anapokila, yaani kulipokea lile neno, anatakaswa kwa kuondolewa ule uovu ulio ndani yake, ambao ni akili zake ama akili za mwanadamu, Torati na manabii, na anakuwa mtakatifu, na utakatifu ndio huo uzima. Kwa hivyo chakula kinachoshuka kutoka mbinguni ni neno la msalaba, Yesu Kristo. Kula chakula hichi ni kukubali lile neno la msalaba, na hili neno linasababisha huyu mtu kuona uovu ulio ndani yake, kwamba akili zangu ndizo ambazo zimenitenganisha na Mungu. Nimeishi maisha kujitakia. Kwa hiyo imenibidi nitoke katika kujitegemea, nimtegemee Mungu. Anapotoka katika akili zake aanze kumtegemea Mungu, huo ndio utakatifu na huo ndio uzima. Unapotegemea akili zako umelaaniwa, maana akili za mwanadamu zimelaaniwa. Adamu aliambiwa wakati utakapokula utakufa, na hilo ndilo lilotendeka. Alipoendea akili zake alikufa. Hivyo akili ya mwanadamu ndio mauti, Torati na manabii. Amen. Chakula walichokula mababa wakafa. Nimekuonyesha chakula ambacho kina uzima, lakini kuna chakula ambacho mababa walikula wakafa. Ndio nataka kuonyesha hicho chakula hakifai. Yesu alikuja kukiondoa. Akili za mwanadamu.
Amen. Torati na manabii. Kwa hivyo chakula kile ambacho mababa walikula wakafa ni hii Torati na manabii. Haya ndiyo maandiko. Hichi ndicho chakula ambacho mababa walikula, na walipokula hicho chakula walikufa. Lakini Yesu anasema mimi ndicho chakula kushukacho kutoka mbinguni ambacho mtu anapokula anaishi. Hivyo Torati haikuweza kumkamilisha mwanadamu. Kile Torati inafanya hata leo ni kuonyesha mwanadamu akili zake. Unapoziona akili zako, ambayo ndio hiyo Torati, sasa utafute njia ya kuziondoa. Kwa hiyo chakula kishukacho kutoka mbinguni ambacho kina uzima ni neno la msalaba ambalo ni neno la ufunuo. Chakula ambacho mababa walikula wakafa ni Torati na manabii, ambao unahitaji hilo Torati ili upate ile maana iliyofichwa pale ndani, neno la ufunuo, ndiposa uweze kuishi. Na kuna mfano ambao tumeutumia sana ambao ulisababisha watu wauawe katika Torati na manabii. Juzi tulisoma habari za wenye mapepo na wachawi. Torati iliagiza wapigwe kwa mawe, wauawe kwa kupigwa mawe. Na nikauliza kanisa, kwa nini tunaua wachawi peke yao kwa maombi na hawa wenye mapepo tunawaombea wafunguliwe, na Torati imeagiza hawa wote wauawe kwa mawe? Naweza kumbuka hicho kifungu tusome. Wacha isomwe. Walawi 20:27. Nisome hapo tafadhali. Kwa nini hichi chakula cha mababa kiliua?
Mambo ya Walawi 20:27 inasema, tena mtu mume au mtu mke
Ehe. Mtu mume ama mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa,
aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watapigwa kwa mawe,
watapigwa kwa mawe
damu yao itakuwa juu yao.
na damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Je, leo kanisa tunafanya hivyo? Hao wenye mapepo huwa tunawaua kwa kuwapiga mawe? Eh? So unaona tunawahurumia. Lakini Torati imeagiza vizuri. Wenye mapepo, wawe wanaume wawe wanawake, suluhisho ni nini? Pigwe au wawe kwa kupigwa mawe. Lakini leo wahubiri wakiambiwa kuna mchawi, tuma fire, tuma fire, lakini wakipata mapepo, baba mfungue, mtakase. Si unaona hiyo tunavunja Torati. Kama mchawi ni mbaya, hata mwenye mapepo naye Torati imeagiza uwawe kwa mawe tena. Je, wako hapa wenye mapepo? Tufanye mazoezi. Kama watatoka mbio sahihi. Amen. Ndio nakuonyesha hichi chakula mababa walikula wakafa, na Musa hakuelewa tafsiri ambayo Mungu alitaka tafsiri, na ndiposa watu walionewa. Sisi leo tunawafanyia deliverance, lakini Musa aliwaua wote. Hey, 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 mapepo, si ndio? Wanaume kwa wanawake, njoni na mawe, malizeni huyu mtu. So unaona watu walidhulumiwa. Kuna mtu alitamani kuwa na mapepo? Ni kwa sababu hakujua ufunuo wa hili neno. Mapepo ni mawazo yanayotokana na akili za mwanadamu. Mchawi Ni hizo akili za mwanadamu ambazo zinaleta hayo mapepo. Torati ikawa inaagiza kwamba huyu mtu unajua anauawa namna gani? Mawe sasa ni sifa za Mungu. Lugha ya ufunuo, ukiona mawe inamaanisha sifa za Mungu. Hivyo huyu mchawi na huyu mwenye mapepo kupigwa ama kuuawa kwa mawe ni kwamba huyu mtu afundishwe kujua sifa za Mungu, apokee neno la msalaba. Anapopata neno hili la msalaba, mchawi ni hizi akili zake zitakufa, na zinapokufa haya mapepo ambayo ndio haya mawazo yanayotokana hizi akili pia yatakuwa amekufa. Kwa hivyo mchawi na mwenye mapepo wote wameuawa kwa mawe.
Amen.
Mawe ni sifa za Mungu.
Amen.
Musa akachukua mawe yenyewe na kuwapiga watu wenyewe. Chakula walichokula mababa wakafa, na walikufa kwa sababu hawakupata kile kishukacho kutoka mbinguni. Umenielewa hapo? Ndiposa hichi chakula hakitufai kilicholiwa na mababa, ndani yake mna mauti. Maana ni kukuonyesha tu uovu wako, lakini haina njia ya kukuondoa. Ndiposa walijua uchawi ni dhambi, mapepo hayafai, lakini hawakujua maana halisi ya maneno hayo. Torati na manabii ni chakula ambacho mababa walikula wakafa. Nataka kuonyesha mahali vile hii akili ilikuja ikaondolewa, ama njia ya wewe kuweza kuiondoa, ambayo ni njia ya Mungu aliyotupatia. Acha tusomewe Kutoka 17 fungu la 6.
Kutoka 17 fungu la 6 inasema, tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Mambo haya yote nayokueleza yalifunuliwa Musa, kazi ya msalaba, lakini Musa hakuyaelewa haya mambo. Na hii ndiyo sababu Yesu alikuja mwenyewe kudhihirisha kile kilichokuwa kinamaanishwa. Jabali ilikuwa picha ya mwili wa Kristo. Jabali, lile jabali ambalo tunaona Musa analipiga, yule alikuwa Yesu. Na maji yaliyotoka ndani ya lile jabali ndiyo hilo neno la msalaba. Maji, ukiona maji jua ni neno. Ndiposa unaona Yohana Mbatizaji akipitisha watu kwenye maji, neno. Unaona mvua ya gharika wakati wa Nuhu ikinyesha na kusafisha uovu wote. Maji ni neno la Mungu. Amen. Neno la utakaso. Kwa hiyo tunaona Musa akipiga lile jabali na maji yakatoka. Kupiga lile jabali bado inaonyesha kule kupigwa kwa Yesu.
Pale msalabani. Amen. Maji nimekuambia ni neno. Umeshika hapo? Kwa sababu nina mambo mengi, sitaki niende pande moja nitoke kwa hii yangu. Yohana 1:14. Nataka nikuelekeze vile akili zako ama akili za mwanadamu zinavyotolewa.
Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu neno alifanyika mwili na akakaa kwetu. Nataka kukuonyesha vile alivyofanyika mwili. Amen. Yesu alikuwa picha ya Torati. Yeye Yesu mwili wake alikuwa na sura mbili. Nataka ujue hilo kwamba alikuwa na ile sura ya kawaida, nitaiita sura ya nje. Katika sura yake ya nje, Yesu alikuwa Torati na manabii yeye mwenyewe. Kwa nini awe Torati na manabii? Neno lilifanyika mwili na likakaa kwetu. Nimekwambia yeye ndiyo lile neno. Neno gani? Torati na manabii. Kukaa kwetu ni nini? Ilikaa katika akili za wanadamu. Unaelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Huyu neno huyu alifanyika mwili. Ndio nakuonyesha huyu ndiye Yesu alifanyika mwili. Unajua Yesu alizaliwa kwa neno. Neno lililotumwa kwa Mariamu. Yesu akaumbika, akafanyika neno. Tena huyo aliye neno ndio huyo Torati na manabii ambaye alikaa kwetu katika akili zetu. Kwa njia gani? Ya Torati na manabii. Tena huyo ndiye alikuja na mwili huu. Kwa hivyo akiwa na mwili huu, yeye ndiye Torati na manabii. Naeleweka? Maana mmenyamaza kweli kweli. Pigieni Bwana makofi. Haya ni ya ufunuo, hayaeleweki kirahisi kwa akili za mwanadamu. Ndiposa nataka tuziondoe hizo akili ili uyaelewe. Kwa hivyo Yesu ni neno, Yesu ni Torati na manabii. Tena yeye ndiyo hizo akili za mwanadamu akiwa katika mwili wake wa nje, ile sura ya nje. Alikuwa kama mwanadamu. Kwa hivyo alikuwa akili za mwanadamu pia kama mimi na wewe. Kwa hivyo kukaa kwetu nilitaka kuonyesha ni kwamba ile Torati ilipopokelewa katika akili za wanadamu, ndio huyo neno kukaa kwetu. Naamini hujapotea sana. Sasa nataka kukuonyesha tu vipengele kadhaa Vile tunaweza kuziondoa hizo akili za mwanadamu. Uko tayari? Mko tayari? Mwanzo 2:21. Mwanzo mlango wa pili fungu la 21.
Mwanzo 2 fungu la 21 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ehe. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Uko makini? Nataka kukuonyesha hivyo vipengele kama vitatu, alafu nikueleze kwa kuchanganya. Usingizi mzito ni kile kifo cha Yesu msalabani. Usingizi mzito ambao Adamu alipewa ilikuwa picha ya kifo cha Yesu msalabani, usingizi mzito. Ubavu uliotolewa ni Torati na manabii, ambao ndizo hizo akili za mwanadamu. Amen. Ubavu ni nini? Wengine hawako. Nimesema ubavu ni nini? Ambayo akili za mwanadamu. Unaona usingizi mzito, nikakwambia ni nini? Kifo cha Yesu pale msalabani. Siku tatu kaburini, usingizi mzito. Ubavu uliotolewa ni Torati na manabii, ambao ni zile akili za mwanadamu. Umeshika mpaka hapo? Sasa huyu Adamu alipopata hili neno la Torati na manabii, aliweza kutafuta ile maana halisi. Hili neno lilimuonyesha uovu wake. Alipouona uovu wake, akakubali kuufilia usingizi mzito. Alipata hili neno, akajua hili neno linaniongoza, linanionyesha kwamba akili zangu ni uovu, na kwa sababu nimetambua ni kule kujitakia kwangu, sasa nimekubali kutoka katika akili zangu kwamba kuanzia sasa sitajitegemea. Nimejua mimi ni kiumbe, nimeumbwa na Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo nitamwamini Mungu peke yake. Usingizi mzito. Na usaidie ndugu yako, nisije nikasema usingizi mzito nikawa nakupatia. Najua neno lina nguvu, naweza kusema usingizi mzito kanisa zima mlale siku tatu, sasa itakuwaje? Hapana, sijafundisha ulale. Na kuonyesha kwamba huu usingizi ulikuwa ni kufilia uovu. Amen. Alipokubali kuufilia ule uovu wake, ndio tunaona lile neno Mungu. Ukisikia Bwana Mungu, jua ni hilo neno takatifu likaondoa zile akili zake.
Amen. Lile neno alilokuwa amelipata, akajiona kwamba mimi ni muovu, niko tayari kufilia dhambi yangu. Alipoamua hayo, ule uovu ukatolewa, ubavu, akili za mwanadamu. Amen. Kwa hiyo alipotolewa ule ubavu ambao nakuambia ndio huo uovu, mahali palipo na uovu, ule uovu ukitolewa kuna baki nini? Utakatifu ambao ndio huo uzima. Kwa hivyo alipotolewa ule ubavu wa Adamu, tunaambiwa kwamba ikarudishwa nyama mahali pake. Hiyo nayo ina ufahamu wake. Kurudisha nyama mahali pake ni kuzaliwa mara ya pili. Ni mahali pake kwa sababu gani? Huyu mwanadamu alikuwa mtakatifu kwanza, ndiposa akaasi. Sasa amerudi tena mahali pake, nyama ikarudishwa mahali pake, akarudi kuwa mtakatifu tena. Kwa sababu gani? Ule uovu umetolewa ambao ni akili zake. Kwa sababu amekuwa mtakatifu, sasa anaishi maisha ya kumtukuza Mungu. Alipoamka Adamu alisema, sasa huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mifupa yangu. Na ukiendelea utaambua hawa hawakuwa wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Kwamba huyu mtu amekamilika, hana akili mbili tena, hana nia mbili tena, amebaki na nia moja ya Kristo. Amekuwa mtakatifu. Ule uovu ambao ni akili zake zimeondolewa. Siupigie Bwana makofi. Amen. Inaeleweka hiyo? Itabidi uelewe, maana hiyo ndio maana halisi. Hiyo ndio maana halisi. Kuondolewa kwa ubavu pia ni picha ya kutolewa kwa mwili wa Kristo. Ndio nimekuambia na kuonyesha vile akili za mwanadamu zinapaswa kuondolewa. Kutolewa kwa mwili wa Kristo. Na nimekuambia Kristo yeye ndio hiyo torati na manabii. Na alikuja kuiondoa, kuikamilisha. Amen. Kuikamilisha. Luka 22:19.
Luka 22 kifungu ni cha 19. Nasema, akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ehe. Ndio mwili wangu unaotolewa. Luka 22:19. Akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kiongeza 20 nasema, kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Mwili wake, torati na manabii, akili za mwanadamu.
Alikuwa anawaonyesha vile ambavyo anaenda kufa, kule kuondolewa, kutolewa kwa ile torati na manabii ili kuweza kuingia katika ufunuo. Amen. Yesu alimaanisha kwamba yeye akiwa torati alikuwa lazima afe, yaani torati iondolewe ili utakatifu upatikane, ile sura ya ndani. Kakwambia kwamba Yesu kwa mwili wa nje alikuwa na hii sura ya nje, lakini pia ana sura nyingine ambayo ilikuwa imefichika, ambayo anaionyesha pale mlimani akiwa na wanafunzi wake, baadhi yao kina Petro na Yakobo, na akageuka ile sura ya mng'ao, wakashangaa, kumbe huyu mtu anakuwa na sura mbili. Ile ya nje ilikuwa hiyo torati na manabii ambayo ilikuwa lazima hiyo iondolewe ili ipatikane ile sura halisi. Amen. Yohana 19:34.
Yohana 19 kifungu cha 34 inasema, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Huyu ni Yesu sasa yuko msalabani. Askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na kilichotoka pale ndani, kwanza ilitoka damu, alafu pili yakatoka maji. Damu inawakilisha uhai. Amen. Ile damu ndiyo hiyo picha ya torati, ambazo ndizo hizo akili za mwanadamu, uhai. Amen. Kwamba huyu mtu sasa alikuwa anaishi katika akili zake. Sasa huu uhai wa dhambi ukawa unaondolewa, damu ikamwagika. Kwa hivyo damu iliwakilisha uovu, ule uhai wa uovu ulikuwa unatolewa, na nikakuonyesha uovu unapotolewa kinachobaki ni utakatifu. Maji nimekuonyesha ni neno lile la utakaso. Kwa hivyo uovu ulipotolewa, neno likaosha maji. Amen. Jambo la kusikitisha ni kwamba hii damu iliyomwagika, Yesu alisema ni damu imwagikayo. Hakuambia wanafunzi wake watafute kontena ili wakati hii damu itakuwa inamwagika waweze kuichukua. Hilo haliko katika Biblia kabisa. Lakini ajabu kanisa leo hii damu iliyomwagika ambayo ndio ule uhai wa ule uovu inatumika kunywewa tena na watu wakiamini kwa kunywa hiyo damu inawatakasa. Unaona pale kumefichika. Hii damu ndio ule uhai wa uovu uliokuwa lazima utolewe ili huu uovu ufe. Na wakati ule uovu umetolewa uhai, huoni kwamba sasa huu uovu umekufa? Huyu mtu aliyekuwa mwovu sasa ametakasika. Hivyo ndivyo damu inavyotakasa, kwa kumwagika, sio kwa kunywa. Najua hata sisi huko nyuma niko na mashahidi wengi. Hii damu ambayo Yesu alisema inamwagika, tulikuwa tunaiokota, tunaizoa tena. Tunachukua maji na tunageuza yawe ile damu. Si ni kweli? Tunakunywa ili ifanye nini? Itutakase, ituponye. Tunaoga, tunamwagia kwa nyumba zetu ili kuwe salama. Uhai wa uovu ndio unaokunywa wewe. Je, unapokunywa uovu unatakasika?
Ni kwa kukosa kuelewa. Hii damu ilimwagika ili huu uhai ndani ya huyu mtu ufe. Huko ndiko kumtakasa. Si kwamba tukinywa ndio tunatakasika. Hilo ni giza. Amen. Kukosa kuelewa maandiko, kama Musa alivyoua watu. Leo watu wanaua wengine kwa kuwanywesha uhai wa uovu. Kunywa damu ya Yesu. Ni wapi Yesu alisema tunywe damu yake? Ama ni kile kikombe alichosema? Alikuwa anatoa kielelezo kwamba ili mtu afikie kutakaswa lazima ashiriki hicho kitendo cha kumwaga damu, ambako ni kukubali kufilia uovu. Amen. Kama hutakubali kufilia uovu, damu ya Yesu, hata uchukue tanki zima uiombee ibadilike damu ya Yesu, kunywa utaenda ujisaidie, hakuna kitu kitafanyika kwa mwili wako. Amen. Tunasema ni imani, lakini ni kukosa kuelewa maana halisi. Damu iliyomwagika si damu iliyokusanywa ikaliwe. Hapana. Amen. Kwa hivyo pia ni picha ya Torati na manabii, ni picha ya akili za mwanadamu kwamba zilikuwa zinatolewa kwa njia gani? Ya kukubali neno la msalaba, kuondoka katika uovu, kutambua kwamba akili zangu, njia zangu zinazotokana na mawazo yangu na kujitegemea kwangu ndizo ambazo zimeniletea balaa hizi. Na kuanzia leo nimejua mimi nimeumbwa, nitamwogopa Mungu, nitaishi kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya kujitegemea. Umemwaga damu. Kwa hivyo acha kunywa damu ya Yesu. Aliposema fanyeni hivi kwa ukumbusho, pia nataka nikuonyeshe maana yake. Yesu hakuwa na haja na mtu akumbuke jinsi alivyoteseka. Amen. Yesu alitaka watu waweze kutambua kwamba wanapaswa kuwa watakatifu. Kukumbuka ni kwamba walikuwa watakatifu. Mwanadamu alikuwa kamili mbele za Mungu, na sasa kwa kufilia uovu wake anarudi tena kuwa kamili mbele za Mungu. Huko ndiko kukumbuka. Amen. Huko ndiko kukumbuka. Isaya 53:5.
Isaia 53 kifungu cha 5 kinasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kuchubuliwa, bado huyu ni Yesu ana neno hapo, eh? Kuchubuliwa ni kule kuondolewa ngozi, kujeruhiwa, kule kuchubuliwa. Maana kuna maneno mawili yametumika, kujeruhiwa na kuchubuliwa. Kuchubuliwa ni kule kuondolewa ngozi. Tunapoona kwamba alichubuliwa, hii maana yake ni kwamba yeye akiwa Torati na manabii aliondolewa lile ganda lake la nje ili ule utakatifu ulio pale ndani uonekane. Kwa kupigwa kwake tumepona. Kupona ni nini? Kwa kuondoa hizi akili zako wewe mwanadamu na kuweka tumaini lako kikamilifu kwa Mungu, ni kwamba umechubuliwa. Ndiposa Musa alionyeshwa habari ya samaki wasiokuwa na magamba na samaki wenye magamba, kwamba wale wenye magamba ndio wanahesabiwa kuwa safi kwa sababu wana uwezo wa kuchubuliwa.
Kuondolewa yale magamba ya juu ili ule utakatifu kule ndani uonekane. Ambaye hana magamba ana ngozi, huyu hawezi kuchubuliwa. Kwa hiyo alikuwa anahesabiwa kuwa najisi. Hiyo ilikuwa picha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoambiwa kwa kuchubuliwa ni kule kubambuliwa kwa ngozi ama kwa yale magamba. Yesu alikuwa picha, nimekwambia yeye alikuwa picha ya ile Torati. Torati ndani yake mlikuwa mnaonyesha utakatifu. Kwa nje inazungumzia mwili huu wa kawaida. Kwa ndani ukichungulia huko ndani unapata ile maana ya ule mtu wa ndani ambaye ndio alikusudiwa kurudi kwa baba yake awe mtakatifu. Amen. Pia kule kuchubuliwa kunafananishwa na pia vile alivyovuliwa mavazi. Kuvuliwa kwake kwa mavazi kulikuwa kunaondoa hii torati na manabii ambayo iko nje, ili lile vazi la ndani lionekane ule utakatifu. Uovu ndio ambao uko nje. Ndiposa unaambiwa nia ya mwili ni adui mbele za Mungu. Nia ya mwili. Hebu soma hiyo Warumi.
Warumi 8:7 inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili
Nia ya mwili ambayo ndizo hizo akili za mwanadamu,
ni uadui juu ya Mungu,
ni uadui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu
wala haiwezi kuitii.
wala haiwezi kuitii. Ndiposa hii nia ya mwili lazima iondolewe, ichubuliwe. Akili za mwanadamu ndizo zimezuia Mungu asionekane katikati yao. Asifiwe Yesu. Kwa sababu gani? Mwanadamu amejitegemea, na wengi tumejitegemea bila kujua. Akili ya mwanadamu imeabudiwa, imechukua nafasi yote katika maisha ya mwanadamu, na Mungu hana nafasi. Na akili ya mwanadamu haina uzima ndani yake. Juzi nikaambia watu huwa wanaenda hospitali ili kutafuta magonjwa yao, si ni kweli? Na usipopatikana huo ugonjwa husikii vizuri. Narudi ukisema mimi vile navyoumwa, daktari amesema sina ugonjwa. Haya, upite pite, siku ukionekana ule ugonjwa utafurahi ama utafurahi? Sema nawe. Akili ya mwanadamu inategemea akili ya mwanadamu mwingine ili ipate kile akili imebeba, na akili ya mwanadamu haina uzima ndani yake. Kwa hivyo akili hupeana kile kilicho chake. Na ugonjwa wangu nimeuona, nashukuru Mungu. Nilikuwa nauma sijui naumizwa nini, kumbe nimejua ugonjwa wangu. Nashukuru. Unashukuru maana umepata ugonjwa wako. Haya. Kwa hiyo kuchubuliwa bado ni ile pazia ambayo ilikuwa iko katika hema la Mungu enzi za Musa. Ilikuwa imezuia watu wasione patakatifu pa patakatifu. Akili za mwanadamu, uovu. Yesu alipokufa msalabani, hiyo pazia ikachubuliwa, ikakatika pande mbili, patakatifu pa patakatifu pakaonekana.
Tunaelewana? Najua naongea mambo mengi ambayo wasikiza tu, lakini nataka ushike moja, ujue kwamba tunaondoa akili za mwanadamu. Huo ndio uovu ambao Yesu alikuja uondoe. Na picha ya kuondoa ni pale msalabani, anakuonyesha waziwazi. Amen. Kwa hiyo kuchubuliwa ndio hiyo sura ya kwanza, sura ya nje iliyokuwa inaondolewa, ambayo ilionekana nzuri, Torati na manabii, kwa sababu haikuweza kuwakamilisha wanadamu. Walijua tu kitu fulani ni dhambi, kitu fulani ni dhambi, lakini haikuweza kuwafikisha katika utakatifu. Ndiposa imechubuliwa tena imejeruhiwa. Kujeruhi ni kuondoa. Hapo ndio tunapewa picha wazi ya ule ubavu wa Adamu, imeondolewa kwa ajili yetu, kwamba kile mwanadamu inapoondolewa tuweze kuwa watakatifu kama Baba yetu alivyo mtakatifu. Amen. Kifo chake msalabani Yesu kilionyesha kwamba ile sura ya nje lazima ife. Torati na manabii lazima ifike mwisho. Ndio aliwaambia, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Kwamba hii ndiyo torati inayoondolewa kwa ajili yenu ili muweze kufikia utakatifu. Ili muweze kufikia utakatifu. Mtu anapaswa kupata ile sura ya pili. Huo ndio utakatifu. Mwili wa Yesu ulibeba hizo sura mbili. Nataka kuonyesha ili nimalize, kwamba yeye akiwa katika mwili huu alikuwa anawakilisha hiyo torati na manabii, na kwa kifo chake msalabani alikuwa anaifikisha mwisho hiyo torati na manabii. Ndani yake alikuwa amebeba huo utakatifu ambao ndio hilo neno la utakatifu, na anagawanya hivi vitu kwa picha iliyo wazi katika kaburi lake, kwamba alipokufa alizikwa, alipozikwa alikaa kaburini siku tatu. Kwa hiyo yeye akiwa mwili wake uliwakilisha torati, huu mwili wa torati ambao ni hii torati ilizikwa. Kwanza ilikufa, tena ikazikwa. Alipofufuka hakufufuka akiwa na ile sura ya kwanza. Alifufuka akiwa na sura ya mng'ao, sura ya utukufu. Amen. Lile neno la ufunuo ambalo linaleta uzima. Kwa hivyo torati na manabii mwisho wake ulikuwa kaburini. Kufufuka ni kwamba huyu mtu amepata utakatifu, sasa amekuwa kama Mungu, amerudi katika hemaya ya Mungu, anaishi katika utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka kanisa lake lifikie, kwamba kupitia hili neno walilopewa waweze kulisoma, na hili neno watafute utakatifu ulio ndani yake. Watakapoona lile neno la utakatifu ndani yake, walifanyie kazi, wawe tayari kuondoka, kufilia akili zao, kufilia uovu wao, ili waweze kufufuka. Ndio huu uzima wa milele ambao Yesu aliuleta. Lakini ni Tayari kanisa la Mungu limebaki katika Torati na manabii, na Torati na manabii imelaaniwa. Amelaaniwa aangikwaye juu ya mti. Tutafutie andiko ambalo linatuonyesha hiyo Torati inayotaja Torati kwamba inatuletea mauti.
Wagalatia 3:13.
Tusomewe hiyo tusikie inasemaje.
Wagalatia 3:13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Unasikia?
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Nasikia maneno hayo? Nataka uelewe, usije ukasema sasa mchungaji anasema hiyo Biblia ni laana tena. Galatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya nini? Ya Torati. Wewe walioangikwa msalabani ni Torati. Akili za mwanadamu. Nimekwambia mwili wa Yesu ulikuwa picha ya nini? Ya Torati. Tena ndio hizo akili za mwanadamu. Uovu ndio uliolaaniwa. Akili za mwanadamu ndizo zilizolaaniwa. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Unanielewa? Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Anayeangikwa juu ya mti ni nani? Yule ambaye anaishi kwa kutegemea akili zake. Je, unamtegemea Mungu ama unategemea akili zako? Kama unaona matatizo ni kwa sababu unaishi katika laana ya kujitakia. Akili ya mwanadamu ndiyo mauti na ndiyo laana. Mungu alimwambia siku utakapokula kufa utakufa hakika. Akili za mwanadamu. Akakataa neno la Mungu, akaendea akili zake, akafa. Yesu amekuja na huo mwili, sema sasa mimi ndio hiyo Torati, ndio hizo akili. Nataka nikuonyeshe akili zako mwanadamu. Wanadamu kwa kushika na kuiamini Torati wakamwangika Yesu, kuonyesha vile Torati ilivyo na laana, inavyoua, vile akili za mwanadamu zilivyojaa uovu. Yesu alikuwa amekosea nini auawe? Uoni ni uovu wa mwanadamu. Kwa hivyo alikuwa anaonyesha tu picha, jiangalieni vile mlivyo. Yeye alikuwa kama kioo. Je, ni kosa gani lililostahili yeye kufa? Ni uovu ulio ndani ya akili ya mwanadamu. Kwa hivyo kilichoangikwa pale msalabani ni Torati, ambao ndio hizo akili za mwanadamu. Wakati akili za mwanadamu zinafika mwisho, hapo ndipo Mungu anachukua nafasi. Sasa tunaona kwamba Yesu alifufuka. Amelaaniwa ambaye ametegemea Torati, na wacha nikuonyeshe vile Mungu aliiacha Torati. Amen. Pale msalabani Yesu alipaza sauti yake, Eloi Eloi lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Torati imeachwa. Ni vibaya kubaki katika Torati bila kupata ufunuo ulio ndani yake, maana Torati iliachwa. Na ilipoachwa ilifanya nini? Ilikufa. Tuko pamoja?
Amen.
Unahitaji ufunuo ulio ndani ya hilo neno ndio uweze kufufuka. Ukibaki na hilo neno bila ufunuo wake, kumbuka Eloi Eloi lama sabakitani, umeachwa na Mungu. Hiyo ndiyo maana yake.
Yesu alikuwa anawakilisha Torati, na pale msalabani Mungu akaiwacha Torati. Kwa hivyo unapaswa kuifikisha Torati mwisho ili uweze kufufuka. Huu uzima wa milele uwe ndani yako na uishi katika huo. Hivyo ndivyo unavyoweza kuondoa akili zako. Kuikubali hii kazi ya msalaba, si kuamini kule kwa kusema naamini Yesu alinifilia. Hapana, kwa kujua kwamba uovu ni akili za mwanadamu na imenipasa kuondoka katika kujitegemea na kuanza kumtegemea Mungu kikamilifu. Akili za mwanadamu ni giza, akili za mwanadamu ni mauti. Torati ni laana. Inakuonyesha tu akili zako. Unapaswa kujua njia ile iliyo mbele zaidi ili utoke katika akili zako. Mwanadamu ametegemea mwanadamu mwingine. Hili ndilo jambo linalomhuzunisha Mungu. Na wakati umefika, Mungu anataka heshima yake. Posa tumesema tutarekebisha kila kitu. Maana kungekuwa ni mkubwa fulani yuko hapa, alafu kuna wengine waje wamwimbie na kumchezea, hutaona mchezo mchezo hapa. Watoto watazuiliwa. Kwanza usalama utawekwa, maana kuna mkubwa. Lakini mbele za Mungu ni ukawaida. Hapana, lazima hofu ya Mungu irudi. Ukiingia mahali hapa huwa unatetemeka. Niko mbele za Mungu ambaye ameshikilia maisha yangu. Si ukawaida. Hutatuafuna vitu hapa ndani. Lazima tumuogope Mungu. Na ili eneo lote ujue ni eneo la Mungu. Umekuja kwa ajili ya Mungu aliye hai, ambaye pumzi yako iko mwake mikononi. Lakini unaona akili ya mwanadamu vile imetawala. Tukienda kwa mikutano ya wakubwa, hata wacha magavana tu, kila mtu atashika mtoto wake, tulia baba, tulia mama. Kwa hivyo usishangae mchungaji ameanza kuwa na roho mbaya. Hapana, hofu ya Mungu lazima irudi. Wakati tunafanya jambo la Mungu lazima tuogope. Akili ya mwanadamu haitatawala tena. Mwanadamu lazima aondoke. Amen. Mwanadamu lazima akae kando ili Mungu apewe utukufu. Kwa hivyo mambo mengi sana tutayaondoa ambayo hayana maana. Na itafika wakati ukija kuchelewa utarudi nyumbani. Maana watu hukimbia wakienda kwa vikundi vyao, wanaenda kwa mashirika, mikutano, nimechelewa, nimechelewa. Lakini hutaona mtu amechelewa kanisani anakimbia. Tutafunga milango. Yale ambayo hujamalizia rudi umalizie. Wiki nyingine utakuwa umejipanga vizuri, utakuja ukiwa umemaanisha. Ukawaida ndio umetuletea magonjwa na vifo kama hamuelewi. Maana Mungu hayuko, ni akili ya mwanadamu inayotawala. Lazima Mungu aogopewe. Na huu ndio wakati umefika. Mwanadamu atetemeke. Nimeingia mahali patakatifu, mahali pa Mungu anapoabudiwa. Sio kawaida eti unakuja na mambo yako. Kama una usingizi utamalizia. Tarudisha watu nyumbani. Naelewana watu wa Mungu? Lazima tumuogope Mungu. Wiki nzima Mungu amekupa kila kitu. Kila kitu ni chako. Hiyo nguvu, huo uzima amekupa uje umwabudu. Unalala pia hapa unalala. Hiyo ni ibada kweli? Hizo ni sifa za Mungu. Si unaona bado akili ya mwanadamu imeingia hapa? Tutaifukuza. Kwa hivyo usishangae, akili ya mwanadamu tutaiondoa. Ndio nimekuonyesha. Nimekuonyesha lazima tuiweke msalabani. Kwa hivyo kama uko nayo jitayarishe, tutaiangika. Na hii haibagui eti mkubwa wala mdogo. Kila mtu atetemeke.
Kila mtu atetemeke.
Amen.
Nimewambia mbele za wakubwa, watu wanatetemeka. Hai, Mungu na wakubwa wenu. Mchezo na ukawaida. Akili ya mwanadamu ndio uovu. Na hii ndio sababu wanadamu wanateseka, maana wamejitegemea. Pewa hiyo wiki, na hiyo wiki unajua ni mwanadamu alitengeneza. Mungu hana hesabu ya masiku. Mwanadamu ndio amejihesabia hizo siku. Mungu alimwonyesha Musa kwamba nimemuumba mwanadamu katika ukamilifu. Akamwonyesha hizo hatua sita. Mwanadamu akasema sasa hizi ni siku sita. Na yeye ndiye aliyepaswa kuwa hiyo siku ya saba, ukamilifu, kwamba awe chombo cha sifa. Lakini mwanadamu akasema sasa hizi siku mimi pia natengeza zangu. Na tuliulizana hapa siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi zote ni siku za mwanadamu. Kwetu sisi Jumapili ndio tunasema ni siku ya Mungu. Hiyo siku ya Mungu tunakuja hapa masaa mangapi? Manne. Hayo manne bado unataka usinzie, hayo manne unataka utafune sijui nini, hayo manne unataka. Hii haitawezekana. Kama uko tayari na Mungu, itabidi ujipange tofauti. Tunataka wale ambao wako tayari kuabudu, wale ambao wanaogopa Mungu waje mbele za Mungu. Unajua wale wenzetu wanaoenda kwa ile miungu wanafuata masharti yote, ndiposa kila kitu kinaenda sambamba. Lakini kija kwa watu wa Mungu, Mungu asumbui. Nitaenda yale masaa nataka. Mwingine anatoka mapema nyumbani, anakuja anabaki kwa rafiki yake eti anamngoja na amechelewa, piga story, usijali. Si unajua neno mpaka wale watoto waimbe sijui nini. Hiyo neno ndio muhimu. Utabaki nje, utarudi. Utarudi. Kwa hivyo ujue hilo. Kama una haja ya kuabudu, jua hilo. Wewe nenda uanze kuchunga ng'ombe, ufanye vile unataka. Ukija milango imefungwa, utarudi nyumbani. Ukamalizie kuchunga, alafu utakuja vizuri Jumapili nyingine. Sio ni sawa? Hamtaki kuitikia? Hata kama kwako si sawa, kwa Mungu ni sawa. Unajua si lazima iwe sawa kwako, maana wewe una akili za mwanadamu. Hizo ndio hatuzitaki, tunataka tuzisulubishe. Na hivyo ndio tumeanza kuzikereza kama huelewi. Mungu lazima aogopewe. Unajua tunamuogopa kwa midomo, tunamwabudu kwa midomo, lakini mioyo yetu haijaamua. Hana muhenze Mulungu, nampenda Mungu mimi. Unampenda Mungu wewe, una uhakika? Kila kitu unachofanya ni chako, unampenda Mungu na wapi? Mungu anataka heshima yake. Mwanadamu aanze kutembea akiogopa na kutetemeka na kujua kwamba mimi uhai wangu ni Mungu. Sina uwezo juu ya maisha yangu mimi mwenyewe. Na utakapoyaelewa haya, unarudi Edeni, mahali palipo na utele. Edeni ni utakatifu. Wakati akili zako zimeondoka, inamaanisha unatumia akili ya Mungu, neno la Mungu. Na hutaomba, utashukuru na kutukuza, kwa sababu kila kitu kinashughulikiwa. Lakini unajua maombi yako wapi? Kule kwenye michongoma, akili za mwanadamu. Bwana nisaidie, Bwana nitetee, akili za mwanadamu. Mungu ni mtakatifu. Unapoondoa uovu ndani yako, anayebaki ndani yako ni Mungu. Na Mungu kama yuko ndani yako, unamwambiaje shuka? Unamwambiaje niongoze? Kuna watoto wameimba wakasema, sio mimi tena niishie, ama ishie. Niishie. Anayeishi ni nani? Sasa unapomwambia ashuke na yuko ndani anaishi ndani, unamaanisha nini?
Unamaanisha hayuko. Na kama hayuko, aliyeko ni nani? Ni wewe mwenyewe, akili zako. Toka katika akili zako. Amen. Hii ndiyo kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya, atuondoe katika ule ujuaji wetu, tumwamini Mungu. Imani ni kuwa na uhakika na Mungu pasipo kuona dalili yoyote. Kuona ni akili za mwanadamu. Mwanadamu lazima aone ndio aamini, lakini Mungu yuko na amebaki kuwa muweza, kila siku ni muweza, anajua yote. Hakuna mahali ambapo haoni, hana hitaji la kuambiwa tazama, maana yeye ni yote, ndani ya yote na juu ya yote. Kwa hivyo ukimjua Mungu na ukimhakikisha, ni kwamba akili zako zimeondoka, umebaki ukiwa na uhakika ya kwamba naishi kwa sababu ya Bwana. Acha nikuambie hivi, akili za mwanadamu, huo ndio ufalme wa giza, na mwanadamu ndio huyo mfalme anayetawala ulimwengu wa giza. Maana miungu yote ilitengenezwa na mwanadamu. Kwa hivyo Mungu wa miungu ni mwanadamu, akili za mwanadamu. Je, huyo si mfalme wa giza? Sema amina. Wengine wanatafuta shetani. Shetani ni akili za mwanadamu, ndizo zilizoua mwanadamu. Uovu na mapepo ni yale mawazo yake. Baraka ya Bwana iwe juu yako.